Taarifa ya CAG inasema kampuni ya Star Media inatoza uchakavu wa dola milioni 30.11 isivyo sawasawa, isivyo halali. Hilo sisi wenyewe tumekaa, ni maamuzi, unajua ni maamuzi ya bodi iliyokuwepo, na sisi tumesema hapana, kuanzia sasa hakuna tena kutoza uchakavu katika hivi vifaa. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo ni endelevu, tunaendelea kuyafanyia kazi. Kuna mwingine aliuliza kwa nini serikali sasa hivi imeamua kutoa ufafanuzi baada ya CAG kutoa taarifa yake. Ndugu zangu, huu ni uzoefu ambao tumeupata na kila wakati lazima tuboreshe. Wenzetu wengi duniani, CAG anapotoa taarifa yake, na taarifa ya CAG sio finally conclusive kwamba mradi amefika kipindi hicho cha ukaguzi, wewe huna risiti bwana, wewe hela umeipoteza. Sasa wakati serikali tuna fursa na wenzetu kama tunawaiga wenzetu best practices duniani. Sasa kumbe na sisi tukiamua usiku kucha tukafanya kazi kuangalia vile vitu vipi vinaweza kutolewa maelezo, baadaye ukaa mnaogelea mwezi mzima kwa taarifa ambazo zina ushahidi. Ndio maana tukasema hapana, hata kama ni kufanya kazi mara mbili usiku kucha tufanye. Mimi namuonea huruma sana waziri wa fedha na mipango, hata viwanda, biashara, wenye madude makubwa, sijui amekesha siku ngapi, maana inabidi mkeshe. Kwa sisi uzuri wake tu ni kwamba kwanza tumekubaliana kama serikali, kama waziri, taarifa CAG, kazi anayofanya CAG ni kazi ambayo sisi tumeipokea kwa mikono miwili. CAG anafanya kazi ya kutusaidia sisi kuboresha kazi yetu ya kiserikali. Kwa hiyo tunaipokea sisi positively, na pale ambapo kuna maelezo tunatoa. Umemsikia hapa waziri, sasa tumeanza kufanyia kazi hilo. Pale ambapo hakuna maelezo tunasema hilo tumeliona, tutalifanyia kazi ili mwaka kesho lisirudiwe tena. Jana mliokuwepo hapa mlimsikia waziri wa TAMISEMI akiongelea performance, udhaifu kwa kwenye 8,000 imeshuka mpaka 320. Ni maendeleo makubwa, ni kwamba kila mwaka kutokana na CAG na sisi tunakwenda mbele na sisi tunafanikiwa.